Mnamo mwaka 1945, baada tu ya kumalizika kwa vita vya pili vya dunia, ambapo kwa lugha nyepesi upande wa Marekani, Ufaransa na Uingereza ndio walioonekana washindi katika vita hivyo. Lakini ilipofika mwaka 1950 uliibuka pia ushindani mkubwa kwenye upande wa utengenezaji ama uundaji wa silaha angamizi duniani, ambapo kwa lugha nyepesi ni kwamba taifa la kwanza kuanza kuunda silaha angamizi duniani ilikuwa ni Ujerumani, kipindi ambacho Adolf Hitler yuko madarakani. Lakini kulingana na ukorofi na utabe ama ubabe wa mtaalamu Adolf Hitler, wanasayansi wengi walimkimbia na wengi walikimbilia Marekani, na hivyo kuanzia mwaka 1943 au mwaka 1938 mpaka 43, Marekani ilikawa ni mojawapo ya mataifa ya kwanza kabisa kujiingiza katika uundaji wa silaha angamizi kama silaha za nyuklia au mfano silaha za atomiki. Lakini bado ulikuwepo pia ukakasi na hoja kwamba je, ni nani alikuwa wa kwanza kutoa wazo au kuunda silaha hizi angamizi? Hiyo imebaki kuwa ni hoja, imebaki kuwa ni debate ya dunia nzima. Kuna ambao wanasema Marekani alikuwa ni wa kwanza, kuna ambao wanasema pia pengine Ujerumani alikuwa wa kwanza, lakini kuna ambao pia wanatupia mpira upande wa Urusi kwamba Urusi alikuwa wa kwanza. Tukiachana na hiyo hoja, ukienda mbali zaidi, mwaka 1956 Urusi ndio inasemekana kuwa taifa la kwanza kutuma chombo mwezini mwaka 1956, lakini baadaye ilikuja kukanushwa vikali sana na taifa la Marekani au na vyombo vya magharibi kwamba Urusi sio taifa la kwanza kutuma chombo mwezini. Lakini pia tunatambua wazi kwamba shirika kubwa la masuala ya anga la NASA lilianzishwa mwaka 1958, kwa maana kwamba miaka miwili tu baadaye baada ya Urusi kutuma chombo angani ndipo shirika la anga la Marekani likaanzishwa. Lakini leo hoja yetu ya msingi sio hiyo, japo kuna ambao wanaamini Urusi ndio wa kwanza, kuna ambao wanaamini Marekani ndio wa kwanza. Bado pia hii imekuwa ni hoja na imekuwa ni debate dunia nzima. Twende kwenye hoja yetu ya msingi ambayo leo tunazungumzia juu ya kifaa ama chombo kilichotunguliwa au kilichoshambuliwa na majeshi ya Irani mnamo tarehe 19 au usiku wa tarehe 19 kuamkia tarehe 20 na kuleta mtafaruko mkubwa duniani kote, kwamba kuna ambao pia walikuwa wanahofia kwamba huenda kungeibuka na vita kati ya mataifa hayo mawili, kati ya Marekani na taifa la Iran, lakini hata hivyo hatujashuhudia vita hivyo vikitokea. Kifaa au ama drone ambayo imetunguliwa na au kushambuliwa na taifa la Iran inayofahamika kama RQ-4A ndio iliyotunguliwa na sio MQ-4C kama inavyotambuliwa au kama inavyojulikana na baadhi ya watu wengi. Na drone hiyo imekuwa ikitumiwa kwa siri sana na vikosi vya wanamaji wa Marekani katika maeneo tofauti tofauti. Drone ya RQ-4A ni ndege ya kipelelezi ambayo imekuwa ikitumika kupiga picha maeneo ya maadui na kurudisha habari Pentagon huko Marekani. Ndege hiyo isiyokuwa na rubani ina uwezo mkubwa wa kuzunguka anga kwa umbali wa kilomita za mraba 100,000, yaani ni sawa na ukubwa wa nchi kama Iceland pamoja na North Korea ama Korea Kaskazini. RQ-4A ni mojawapo ni aina ya ndege ambayo hazina marubani, lakini zina uwezo mkubwa wa kuchukua picha ama taarifa kutoka upande wa maadui pasipo kugundulika kirahisi. RQ-4A ina uwezo wa kukimbia kilomita 22,780 na pia ndege hii ina uwezo wa kupaa masaa 32 ikiwa bado iko angani. Kulingana na umbo lake, ndege hii ina tani 12 na yaani kwa maana kwa lugha nyepesi ni kwamba ni kifaa kizito kilichoshiba. Lakini pia kwa upande wa upana Upana wa mabawa yake inachukua mita 35, upande kwa urefu wake ni sawa na mita 13. Ni ndege ya mwaka 1998, lakini mambo yake si ya kitoto sana. Lakini mbali na sifa zote hizo bado haifikii MQ-4C, ndege ambayo bado mpaka sasa hivi Marekani hajaanza kuitumia japo ilitambulishwa mwaka 2018. Tuendelee na ndege ya RQ-4A. Ndege hii zilirushwa kwa mara ya kwanza mnamo tarehe 28 Februari mwaka 1998 huko Marekani, ambapo utengenezaji wake ulianza mwaka 1990 na kuja kukamilika rasmi mwaka 1998 kama nilivyotaja hapo juu. Drone hizi ambazo zinatumika sana sana katika udukuzi wa taarifa, baada ya kukamilika kwake ilikuwa inatumiwa na American Air Force, lakini baadaye ilikuja kutumika na kampuni kubwa ya kutengeneza inayojitegemea inayojishughulisha na masuala ya uvumbuzi na upelelezi katika anga za mbali. Nazungumzia kampuni ya NASA ambapo inajulikana kama National Aeronautics Space Administration, ambapo kampuni hiyo ya NASA ilianzishwa kwa mara ya kwanza mnamo tarehe 29 mwezi wa 6 mwaka 1958, ambapo kwa sasa kampuni hiyo ya NASA ina umri wa miaka isiyopungua 60. Makao makuu yake ya kampuni ya NASA yako Washington, Marekani, na ni moja ya kampuni kubwa duniani, ambapo bajeti yake kwa mwaka ni dola za Kimarekani bilioni 21.5. Hiyo tu ni bajeti yake ya mwaka 2019, ambapo mwaka 2020 inakadiriwa kuja kuwa na bajeti zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 25 ama zaidi. RQ-4A pia imewahi kutumiwa na NATO, Northern Atlantic Treaty Organization, ambapo NATO pia wamekuwa wakitumia mara chache sana katika mambo haya ya kiupelelezi ama ya kiintelijensia kwa upande wa majini. Na kuweka tu kumbukumbu sawa, umoja huu ulianzishwa mapema tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka 1949, ambapo umoja huu kwa mara nyingine unajulikana kama Atlantic Alliance. Ni umoja wa kujihami ambao una wanachama wasiopungua 29 kutoka kaskazini mwa Marekani, lakini pia wanachama wengi wanatoka bara la Ulaya. Mwasisi wa RQ-4A alizaliwa mnamo tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 1998, ambapo alifahamika kwa jina la Tubal Claudio Ryan. Huyu ndio mwasisi wa hizi drone ambazo leo zinatunguliwa kizembe na taifa la Iran. Mtaalamu Tubal Claudio baada ya kukamilisha muda wake hapa duniani aliaga dunia mnamo tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka 1980. RQ-4A inatengenezwa na kampuni kubwa huko Marekani inayofahamika kama Northrop Grumman Corporation na makao makuu yake yako San Diego huko California. Mpaka ilipofika mwaka 2013, mwaka 2014 Marekani ilikuwa na ndege aina ya RQ-4A 42, na ukichanganya na gharama pamoja na programu inayotumiwa kuunda ndege hizo inasemekana kugharimu dola za Kimarekani bilioni 10, na hii ni kulingana na data za mwaka 2014. Yaani gharama yake yenyewe sio gharama ya kimchezo mchezo. Sasa ikumbuke kwamba Marekani hafanyi biashara ya hasara na hata siku moja. Sasa tuangalie baada ya Irani na Marekani, baada ya Irani kutungua ndege hiyo ya Marekani ikawaje? RQ ndio iliyotunguliwa na Irani kwa madai kwamba ilikuwa ni ndege ambayo imevamia katika anga na kuzua taharuki katika maeneo tofauti tofauti, pengine kungezuka na vita baina ya mataifa mawili. Ila kulingana na makadirio ya Donald Trump, rais au bwenyenyewe wa Marekani, ni kwamba ndani ya masaa 10 kungetokea na mauaji au vifo vya watu 150 na uharibifu mkubwa katika eneo hilo, na pengine kuwa watu wasiokuwa na hatia. Baada ya kutoa agizo kwamba vikosi vya wanamaji vya Marekani vishambulie maeneo muhimu ya Irani ndani ya dakika 10, Donald Trump aliahirisha amri hiyo na baadaye kuambia kwamba waachane na mashambulizi hayo au na ulipaji visasi kwa taifa la Irani kulingana na maafa ambayo yangetokea. Walifanya hivi mwaka 2014 mpaka mwaka 2015, ambapo taifa la Israel walipiga picha maeneo muhimu yanayohusika na utengenezaji wa silaha angamizi za nyuklia, jambo lililothibitishwa na Waziri Mkuu wa Israel Bwana Benjamin Netanyahu Akiwa anahutubia bunge la Marekani mwishoni mwa mwaka 2005 kuelekea mwaka 2016, huku akidai kwamba Irani mbali na mkataba wa mwaka 2015, lakini bado taifa la Irani linajishughulisha na utengenezaji au uundaji wa silaha angamizi. Na ndio maana Donald Trump alivyoingia madarakani mwaka 2016 tarehe 20 mwezi wa kwanza, alianza kulifuatilia kwa kina taifa la Irani mpaka mwaka 2019 tayari uchumi wa Irani ulikuwa umekwisha yumba kwa kiasi kikubwa, maana imekuwa ngumu kwa taifa la Irani kuhimili vikwazo vya Marekani, na pia imepelekea kuibuka au kuongezeka kwa bei ya mafuta ulimwenguni kote kwa 5%. Maana hiyo ni kutokana na mgogoro wa Marekani na taifa la Irani. Hii ni sehemu ya kwanza tu, lakini tuendelee kufuatilia Ijue Afrika kukuangazia sehemu ya pili juu ya RQ-4A drone ambazo zimeshambuliwa mnamo ndani ya juma hili na taifa